Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu? Mariam, ndio kulala? Katika tohara kuanzia leo mpaka na kuendelea tutasoma mambo yanayohusiana na hedhi na nifasi. Mnafahamu? Hedhi na nifasi ni muhimu sana kwa wanaume na wanawake kujua, kwa sababu kuna sheria nyingi zinahusiana na hedhi na nifasi. Kuna mambo ya kusali, mfano mtu akisali akiwa hedhi sala yake yakubaliki, si ndivyo? Na hedhi kila mwezi inatokea. Sasa kama hajui hukumu zake akajikuta anasali anadhani kwamba hayuko hedhi, kumbe yupo hedhi, au anaacha kusali anajua yupo hedhi, kwa sababu mtu akiwa hayupo hedhi anasali, si ndivyo? Sasa yeye akaona asali, kumbe yupo hedhi. Na mtu akiwa hedhi hasali, yeye akaona aendelee kusali, anajua hayupo hedhi, lakini sheria inamwambia yupo hedhi, kwa sababu mambo ya hedhi ni mada muhimu sana, ni maudhui muhimu sana mwanamke kuijua kama anavyojua jina lake. Unaitwa nani? Fatima, basi aijue ile hedhi hivyo hivyo nje ndani. Inaweza kumharibia saumu yake, sawa, bali inaweza kumnyima baadhi ya haki zake mbalimbali kama mambo ya eda na hivi, yote yanaambatana na mambo ya hedhi na nifasi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo nitaanza kufundisha hayo masomo na kuendelea. Tohara itakuwa ni hedhi, kwa sababu tayari udhu nishasomesha, tayammum nishasomesha, kuoga tayari nishasomesha. Kwa hiyo mtu kama anajua kuoga, anajua kutia udhu, anajua kutayamam, anaweza kusali, si ndivyo? Kwa mambo haya mengine haya ya hedhi na nifasi, naona ni muhimu sana kuanza kuyasomesha. Nyinyi mnaonaje? Sio muhimu eh? Mnaweza kuwa nyinyi ni wanawake lakini hamjui hukumu za hedhi na nifasi. Na bahati mbaya sasa wameshaenda wengine, umri unakwenda magharibi, jua linazama, na mmesha sali sala nyingi na bado mnatakiwa tena kusali. Sasa ikiwa hamjui ya mambo ni mtihani. Leo kwa ufupi sana nitaelekeza au nitaelezea maana nini hedhi ni nini na nifasi ni nini. Na kati ya hedhi na nifasi kuna damu nyingine inaitwa istihadha. Inaitwa nini? Istihadha. Istihadha sio hedhi, sio nifasi. Kwa ukishajua hedhi, ukishajua na nifasi, hizi damu tatu hizi ni muhimu sana mwanamke kuzijua, kwa sababu hii damu ya tatu ya istihadha hukumu yake sio kama hukumu ya hedhi na nifasi. Sasa unaweza kuchanganya ukadhani ni hedhi, kumbe ni istihadha. Sawa? Mama unaumwa? Vumilia, ndio subira utakusoma. Tunafanyaje? Kichwa kinauma, unasubiria. Sasa katika hili, katika haya mambo ya hedhi na nifasi na hukumu zake, mtu akiamua kutoroka kwa kweli atakuwa anajidhulumu nafsi yake. Yaani jitahidi angalau kila kipengele uhudhurie. Mfano kipengele cha leo, maana ya hedhi na nifasi na istihadha, kitakusaidia kutofautisha hizi damu. Sawa? Usio kadhani ni hedhi au ni nifasi, kumbe ni damu nyingine, au kadhani ni istihadha, kumbe ni hedhi. Kwa hiyo fuatilia, insha Allah taala itakusaidieni sana. Kwa hiyo kama kuna mtu ana ratiba za utorotoro, Jamila msema jitahidi kufika kila kipindi kwa uwezo wake Mungu, sawa? Naam. Hedhi ni nini? Wewe bibi ndo nini? Ongea na viatu ndani, kama ndo unasali humu ndani. Hedhi ni damu nyekundu sana inayofanana na weusi.
Hedhi ni damu nyekundu sana inayofanana na weusi. Mnanisikia? Naam. Inatoka yenyewe ikiwa na harufu kali. Yaani hedhi inayo harufu, si kama mtu anapojikata na wembe sehemu nyingine damu inavyotoka ile kawaida. Hedhi inazidia, yani inakuwa na harufu, na harufu yenyewe ni kali, au kwa lugha ya kawaida yani harufu inayonuka, sio inayonukia. Hedhi ni damu nyeusi sana, nyekundu sana, inayofanana na rangi gani? Nyeusi. Yani unaweza kudhani ni nyeusi, na inatoka yenyewe. Hedhi haitolewi na kitu, yenyewe ndio inatoka. Yaani mwanamke akienda chooni, mfano kujisaidia haja ndogo ama hivi, akaona sehemu zake za siri kuna damu haijatoka bado, maanake kutoka yenyewe, maanake itoke nje, umenifahamu? Ianze kudondoka japo tonye, ile damu haipewi hukumu ya hedhi. Nyeusi sana, nyekundu sana, eh? Sawa, nyekundu sana, inatoka yenyewe yenyewe, umenifahamu? Ina harufu kali. Nitaendeleza sifa zingine kadri ninavyoelezea. Nataka hizi tatu kwanza zielezee. Damu ya hedhi ni damu nyekundu sana, inakaribia kuwa nyeusi. Yaani kama unataka kuijua hedhi kwa rangi ni nyekundu sana, wekundu wake unakaribia kuwa rangi nyeusi. Hedhi inatoka yenyewe, yaani kutoka maana yake idondoke japo tonye moja, au kama itaendelea baadaye, lakini itoke yenyewe, ionekane kama imefika labda katika nguo ndani au sehemu yoyote ile yenyewe. Kama bado ipo katika sehemu za siri haijatoka, hiyo bado haijakuwa kuitwa hedhi, bado ni damu, umenifahamu? Na bado mwanamke hajaingia hedhi mpaka itakapodondoka yenyewe, japo tonye moja ikaanza kutoka, sema hapa inaweza kutoka na hedhi. Kwa hiyo mwanamke, mfano nitoa mfano, akienda kujisaidia haja zake akaona ana damu, sawa, ile damu madamu haijaanza kudondoka bado hajaingia hedhi, umenifahamu? Naam. Sio anatakiwa kusali, tuendelee, bado sifa za hedhi hazijaisha. Sawa. Kila ambacho mwanamke amekatazwa asifanye akiwa hedhi, lazima ile damu imechukua sifa za hedhi. Nyekundu sana, inakaribia kuwa nyeusi, imetoka yenyewe. Kutoka yenyewe unajua manake idondoke, sawa? Sio itafutwe mwanamke ajione ana hedhi ama hivi, la, hiyo sio hedhi. Ni damu lakini haijafikia kuitwa sifa ya hedhi. Na ina harufu, sawa? Ina harufu kali na inatoka kwa umri wa miaka kuanzia 10 mpaka miaka 60. Huu ni umri wake kutoka hedhi. Yaani binti akishamaliza miaka 9, akiingia miaka 10 anaweza kuanza kutoka na damu ya hedhi. Anaweza kwa 10, 11, hapo katikati mpaka 60 damu inayotoka ni hedhi. Mnanisikia? Yaani binti anapotimiza miaka 9, imetimia miaka 9, sasa anaingia mwaka wa ngapi? Wa 10, anaweza kuanza kutoka na hedhi.
Kuanzia mwaka wa 10, 11 na kuendelea 20, 30, 50 mpaka 60. Hapa katikati hedhi inaweza kuendelea kutoka. Kwa hiyo inaweza kwenda mpaka 45 ikatulia zake isitoke tena, mpaka 55 isitoke tena, umenifahamu? Lakini mpaka 60 ni mwisho. Hedhi inayotoka miaka 9, 8, damu sio damu inatoka miaka 9, 8, 7, hiyo damu sio nini? Sio hedhi. Na damu inayotoka miaka 61, 62, mtu atakuwa mtu mzee anatoka, hiyo damu sio hedhi. Hata kama itakuwa nyeusi, ina harufu, ina hivi, hedhi ina umri wake. Umri wake ni kuanzia miaka 10, yani mtu binti atimize miaka 9, halafu afanyeje? Aende mpaka miaka 60. Ukishavuka 61, hiyo damu sio hedhi, na ni wachache wanapata hizi hali. Sawa? Kwa hiyo 61 huku na kuendelea sio hedhi, 9 na kurudi nyuma sio nini? Sio hedhi. 10, baina ya 10 na 60. Hapa ndio hedhi inaanza kutoka. Umenifahamu? Naam?
Ndio.
Hiyo damu itakayobeba hizo sifa ndiyo damu inayotoka kwa wanawake wengi ikiwa hedhi. Wanawake wachache sana wanaweza kutokwa na hedhi ikakosa baadhi ya sifa kutokana na mambo ya maumbile. Sawa? Wachache sana, lakini sifa hizo nyingi ziwepo. Yaani wachache watajikuta damu yao sio nyekundu sana kutokana na mambo yao virutubisho na hivi mambo ya afya, labda wana maradhi, umenifahamu? Au wengine yani wakajikuta mpaka miaka 61, 62 wao damu na ukitazama ina sifa zote, au ni watu wachache. Na haya maneno nakusudia kwamba ikitokea kuna mtu ana sifa zake maalum, huyu atapewa hukumu yake yeye kama yeye. Lakini watu wote wanapewa hedhi hukumu zake katika hali kama hizi. Na sana mtu mmoja akatoka katika kanuni, akawa mdogo miaka 8 akaanza kutoka damu. Ukitazama ina sifa zote, huyu atajadiliwa yeye, umenifahamu? Yaani ikitokea mtoto mdogo na miaka 9 damu imeanza kutoka, miaka 8 ameanza kutoka na damu, huyu atajadiliwa yeye, ataangaliwa katika afya yake na hivi na kadhalika. Anaweza kukutwa naye anatoka na hedhi. Umenifahamu? Kwa sababu kuna watu wanatoka ndani ya kanuni. Hii ni kanuni ya watu wengi. Kama kuna mtu anaona damu yake sio nyeusi, sio nyekundu sana, sio hivi, ni yeye binafsi inabidi angaliwe kama yeye, kama atakwenda hospitali, kama atakwenda ajaribu kuangalia na kuwaje. Lakini watu wengi wanapewa kanuni hii. Umenifahamu? Na muda wake wa kutoka hedhi ni kuanzia siku 3 mpaka 10 siku. Hii ni kanuni ya watu wengi. Umenifahamu? Huu ni umri ni nini? Siku. Kama kuna mtu hedhi yake inatoka siku 11, 12, 15 au inatoka siku ngapi? 2, 1. Huu ni mtu mmoja anajadiliwa yeye. Tunataja hukumu ya watu wengi kuanzia siku 3 mpaka 10. Kwa hiyo mtu ana siku 3, mwingine 4, mwingine 5, mwingine 6, mwingine 7. Hii ni kawaida. 8, 9 mpaka 10. Kwa kama kuna mtu ana yeye anatoka hedhi siku 2 au siku 11, damu inatoka siku 11, itabidi yeye arudi hospitali ama arudi kwa mashehe aielezee, ataambiwa, kwa sababu hedhi ina kanuni nyingi. Umenifahamu? Hii kanuni inayotaja hapa, hii maana inayotajwa hapa ni ya watu wengi. Umenifahamu? Au bado? Watu wengi ndio kanuni yao ni hivi. Ikitokea nje ya kanuni, huyo ni mtu mmoja na atajadiliwa yeye katika, na ana hukumu yake kwenye dini. Si mnaelewa? Na kwa maana hiyo mwanamke anaweza kukaa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja anaweza kukaa siku 10, nitafafanulia, akiwa msafi. Akiwa nini? Msafi. Yaani akiwa msafi, akiwa tahara, maana yake hana hedhi. Narudia maelezo, nitafafanua. Tumesema wasalam, watu wengi ni siku 3 mpaka ngapi? Mpaka ngapi? 10. Mwanamke anaweza kwa uchache akawa anapata siku 10 akiwa msafi ndani ya mwezi. Siku 10 zingine anapata hedhi. Umenifahamu? Mwezi kwa mara nyingi una siku 29, 30, si ndivyo? Naam? Ndani ya siku 30 ama 29 mwanamke anaweza akaingia hedhi siku 10 na akawa msafi siku 10 na akaja siku 10, ikawa hedhi yake 10, usafi 10. Yaani kuingia hedhi mara mbili ndani ya mwezi sio ugonjwa. Sio nini? Sio ugonjwa. Kwa sababu kwa watu wengi wanapata hedhi siku 3 mpaka 10. Inawezekana akapatikana baina ya wanawake akawepo anayepata hedhi siku 10 alafu anakaa siku 10 akiwa msafi, anapata siku 10. Hii ni kawaida. Umenifahamu? Ni kawaida mwanamke. Kwa uchache mwanamke aipime hedhi yake. Inatakiwa ndani ya mwezi mmoja angalau apate siku 10 akiwa msafi. Kama mwezi hupati siku 10 ukiwa msafi, una matatizo. Umenifahamu? Kwamba wewe ni damu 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 damu, labda unapata siku 2 3. Hapana. Ukiona siku zako za kukaa msafi hazifiki 10 ndani ya mwezi, una matatizo. Inatakiwa utafute namna ya kutibiwa. Naelewa kidogo eh? Naam. Kwa hivyo niliyoeleza hapo na nayoeleza sasa hivi ni mambo yanayowahusu wanawake wengi. Narudia tena kwa mara ya 3, ya 4 na ya 10. Haya mambo niliyataja kuhusiana na hedhi. Hedhi ni nini? Kwamba ni damu inakuwa hivi na hivi na vile, yanayohusu wanawake wengi. Ikitokea kuna mmoja, wawili, watatu anakuta maelezo baadhi yake hana, hii ni hali yake peke yake. Kama ni hali yake peke yake, hukumu ya dini inataka yeye apewe hukumu yake. Umenifahamu? Kwa mfano, atokee mmoja anaingia hedhi siku moja tu, badala ya siku 3, yeye hedhi inakuja siku moja tu. Umenifahamu? Ikiwa hedhi ni siku moja tu, manake yeye ametoka nje ya kanuni, anabidi apewe hukumu yake yeye kama yeye. Na hizi siku mnazihesabu vipi? Siku moja ya hedhi ni kuanzia ambapo hedhi ilianza kutoka mpaka kesho yake, ndiyo siku. Yaani mfano hedhi ikitoka saa 3:40 kwa mfano, mpaka kesho saa 3:40 ndio siku moja ya hedhi. Mwanamke atasema mimi hedhi yangu ni siku 4. Kwa kufanya hivyo, sio kusema naweza kuingia Jumatatu mpaka Jumatatu, sio hivyo. So mimi hedhi niliingia Jumapili mpaka Jumatano ndio nimeingia siku 3, sio hivyo. Siku 3 zako wewe ni saa iliyoanza kutoka hedhi mpaka saa inayofuata kwa siku ya pili. Hiyo ndio siku moja. Bila mnaelewa? Kuchanganya namna ya kuhesabu siku kunaweza kupelekea kufanya hukumu ambazo hazipo, kwa sababu ukiwa hedhi, kama hedhi haijaisha, huruhusiwi kusali, huruhusiwi kuingiliana na mume wako, huruhusiwi kufunga, umenifahamu? Bali unaweza kuhesabu eda zako za talaka na kila kitu kwa mujibu wa hedhi inavyokwenda. Kwa hiyo lazima ujue vipi unaweza kuhesabu. Namna ya kuhesabu hedhi ni pale ilipoanza kutoka muda ule mpaka muda ule unapotimia siku inayofuata, ndiyo siku moja ya hedhi. Bilele, unaelewa? Kesho kama saa hizi ni Jumatatu, sawa? Lakini kwa mwanamke kama hedhi ataingia saa 5, saa 5 si bado? Kwa kesho mpaka kama saa hizi bado hedhi yake siku yake haijatimia. Hata kama itaitwa Jumatatu, yeye bado mpaka ifike saa 5 ndio itakuwa hedhi yake imetimia siku moja. Ndio ninayosema hapa. Kwa kesho kutwa saa 5 ndio siku ya pili. Unanifahamu? Hata kama itakuwa ni Jumanne bado mpaka ifike saa 5 kwa hesabu zake za hedhi. Hizo ni hesabu za nini? Unajua Kiingereza au Kiswahili vinatosha? Naam? Mmeelewa Kiswahili? Mwanamke kaingia hedhi saa 8 mchana. Saa 8 mchana wa leo mfano. Yeye amekaa siku 3. Adhuhuri ni saa 7 na nusu na dakika 20 na hivi, si ndio? Sala adhuhuri ikifika hasali saa 7 dakika 20. Hata kama anaona damu haitoki, hajamaliza siku yake ya hedhi ya mwisho. Inabidi mpaka saa 8 itimie. Sawa, kuanzia hapo anaruhusiwa kukoga na vitu vingine, kwa sababu ametimiza ile hedhi. Inawezekana ikakatika damu asubuhi, Zikaja alama tutasomesha baadaye. Alama zake zinaonyesha, lakini anasubiri sawa muda fulani ndio inakuwa siku zake zimetimia. Anaweza akasema siku zangu za hedhi ni siku 3 kwa kujua saa 8 ikifika. Kwa muda unapoingia ndio muda unapomaliza. Kabla ya hapo na muda wa kusubiria muda fulani. Hani. Haujasikia vizuri?
Rudia hapo.
Naam?
Rudia hapo, bado hajaniingia.
Haiwezi kuingia, ni kazi. Muda utakaoingia hedhi ndio muda unaomaliza siku zako na ndio muda unaohesabia siku. Sio nimesema hivi. Nimetoa tu mfano, mwanamke akaingia hedhi saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana ndio siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu saa 2 asubuhi au saa 3 saa 4 hedhi damu haitoki tena, anasubiria haioni. Sawa? Sasa atasema amemaliza, sema hapana, anasubiria saa 8 mchana ndio anapata uhakika. Na anaruhusiwa kuoga na vitu vingine ili afanye mambo ambayo amekuwa amekatazwa mwanzo, ameruhusiwa. Mko mtajuaje? Mko hamjui. Anasema tulikuwa hatujui. Yaani mtu, ndio maana unasikia kuna mwanamke anaamka asubuhi anajiona hedhi haitoki na nini, anaoga. Alafu saa 6 hedhi imerudi. Saa 7 damu imerudi tena. Kwa nini ulifanya hivyo? Lazima mfuatilie hali zenu. Itokee umeamka tu asubuhi unakuta una damu, hiyo ni kesi nyingine. Lakini unajua hedhi yangu itaisha usiku. Si hivyo? Lakini kama umetoka unafahamu, lazima ufuatilie, uwe unafuatilia hedhi yako. Ni hivyo ninachokisema hapa. Kwa hiyo hedhi ni damu nyeusi, nyekundu sana, ambayo ukitazama utadhani ni nyeusi. Inatoka yenyewe, sawa? Nimefafanua hicho kipengele cha kutoka yenyewe. Sawa, ina harufu kali. Umri kuanzia miaka 10, yaani mtu lazima atimize miaka 9, akiingia mwaka wa 10 mpaka 60, hapa katikati hedhi zakatoka. Ikizidi huku 61, sawa, si hedhi, na ikiwa chini ya 9, ikiwa 9 kurudi nyuma sio hedhi. Ikitokea kuna mtu yeye imetoka kabla mapema ama imezidi huku, huyu ni kesi yake yeye mwenyewe, inabidi apewe hukumu yake, sio ya watu wote. Umenifahamu? Sasa mbona kuna bibi fulani anatoka na damu, ana miaka 62, ana miaka 70. Yeye ni yeye, tutamuuliza maswali fulani, ikoje hiyo damu, iko hivi na inatoka siku ngapi na nini, na bwana sio hedhi. Asili yake hedhi haifiki huko, sawa? Na muda wa kutoka siku 3 mpaka ngapi? 10. Ikitokea kwa mtu ana siku 2, moja ni yeye, 11, 12 ni yeye, huyu ni hukumu yake. Lakini hapa ndipo watu wengi wanapota na hedhi. Kwa hiyo hapa 2 na kurudi nyuma na 11 kwenda mbele hakuna hedhi. Kawaida yake hapa si hedhi, ila iwe hali ya mtu binafsi, sawa? Sababu kuna watu pia ndio mashallah wamepewa mtihani huu siku 15 15. Sasa wataangaliwa, watatazamwa kidaktari na hivi, na hata dini pia tutauliza maswali na kadhalika, tusema hiyo yako ni hedhi, sababu inatokezea wengine kutoka nje ya kanuni, sawa? Sawa? Na nimeongezea kusema mwanamke kikanuni, kisheria anatakiwa angalau akae siku 10 akiwa msafi kwa mwezi, mwezi mmoja. Ndivyo Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Kama itatokea mwanamke anakaa chini ya siku 10, muda wake ni mchache, yeye ana kila siku 5 6 yuko hedhi, huyu ana matatizo. Mnafahamu? Na wala sio huyu ametoka nje ya kanuni, huyu ana matatizo. Kanuni ni hii, haipungui. Na nifasi, hedhi tayari, hii nitaka leo tujue maana ya hedhi. Sawa? Damu ukikuta ipo hivyo, haipo hivyo, sio hedhi eh? Nifasi. Nifasi damu inatoka baada ya kuzaa. Baada mwanamke akizaa anatoka na damu, ndio ile damu inaitwa nifasi. Mwanamke akizaa atoki na damu. Akizaa kawaida eh? Kuna damu inaendelea kutoka. Kuna staili ya kuzaa labda nyingine, labda anapasuliwa, anafanywa hivyo na system, damu iendelee kutoka kama ilivyokuwa nifasi. Sisi tunazungumzia mwanamke amezaa, na kuzaa nyewe mnajua. Wote hapa mmeshazaa takriban. Labda ambao hawakupata kuzaa, hamjazaa mmeona wazazi wanazaa. Na wote mnawakanda na nini mambo yenu. Si ndivyo marubu? Kama mnaumizana kwa maji ya moto. Hiyo ni sheria au nini? Na hiyo mambo kwa maji ya moto ni nini? Ni sheria bibi? Eti ni sheria hii au ni mambo kuoneana? Wazungu huyo hawazai hivi, wazungu hawakandani maji, wanakanda maji ya moto au ni sisi mambo yetu ya huku? Mimi mpaka leo najiuliza swali, ni sheria au nini? Sio kwenye dini sijaliona kweli. Kama kuna hadithi imesema mwanamke akizaa kando maji ya moto nini, sema, lakini huku naona mambo hayo.
Labda ni mambo ya kitabibu, labda ni dawa au ni hivyo. Muhimu ile damu ndio hedhi, ndio inaitwa nifasi. Sawa? Nifasi inaweza katoka kwa muda mchache, lakini mwisho nifasi ni siku 40. Sawa? Inaweza katoka siku wiki moja, katoka kwenye mwanzo wa kutoka haina mwisho. Inaweza kuanzia 10 wiki, muda wote ikitoka nifasi katika imekatika, lakini haivuki siku ngapi? 40. Ikivuka 40 hiyo sio nifasi. Hiyo sio nini? Nifasi. Kwa kati ya siku moja, mbili, tatu, wiki, siku 10 mpaka 40. Hiyo ni nini? Nifasi. Ikivuka 40 hiyo sio nifasi. Tunaelewana?
Ni nini? Ni magonjwa.
Kuna damu ya tatu sijataja. Hamna mwanamke hatoki damu nyingine. Ni damu hizo tatu. Bila hilo umeelewa? Na baadaye tutakuja kusoma hukumu za hedhi na nifasi. Hizi hukumu za hedhi za nifasi baadaye tutakuja kuelezea mtu akiwa hedhi, akiwa nifasi, nini afanye, nini asifanye, tutasema. Istihadha ni damu isiyokuwa hedhi, isiyokuwa nifasi. Damu kama sio hedhi wala sio nifasi, hiyo inaitwa istihadha. Mfano mwanamke katoka damu kadhaa, imetoka damu siku 41, 42, 43, hizo 40 zinaendelea kwa zote inaitwa nini? Istihadha. Au kaingia hedhi siku mbili, siku moja, zote hizo ni istihadha. Au kaingia hedhi siku 13, 10 na ngapi? Sawa, zinaitwa. Maadamu damu inatoka ikionekana sio hedhi wala sio nifasi, inaitwa istihadha. Umenielewa? Naam? Istihadha. Na hii damu haina hukumu zozote. Hii damu ni najis. Ni nini? Ni najis. Mwanamke akiwa na istihadha anatakiwa ajisafishe kama anavyojisafisha akikojoa na vitu vingine. Ni najis. Ajisafishe, afanye ibada zake kama kawaida. Kama ni kufunga afunge, kama ni kusali asali. Isipokuwa akiwa na istihadha, kama inatoka muda mwingi, atafute kitu cha kuzuia ndani ili damu isifike kwenye nguo ya nje. Umenifahamu? Atafute kitu cha kuvaa ili damu ishie kitu cha ndani, aendelee na ibada zake. Hii istihadha haimzuii mtu kufanya chochote kile katika sheria. Kusali, funga, kama ni kusoma Qur'ani, kushika msaafu, hii damu ya istihadha. Umenifahamu? Nitataja baadaye mambo gani mwanamke akiwa hedhi amekatazwa au akiwa nifasi, ili ujue kwamba ukiwa hauna hedhi, hauna nifasi, ukiwa na istihadha, hayo mambo umeruhusiwa. Kwa mwanamke anatoka na damu ngapi? Naam? Tatu: hedhi, nifasi na istihadha. Hii hedhi na nifasi na hukumu zake ndio darasa inayofuata. Sawa? Istihadha haina hukumu zozote, ni najis. Mtu ajisafishe aendelee na mambo yake ambayo alikuwa amekatazwa kama angekuwa na hedhi au nifasi. Naam? Unaogaje na istihadha? Istihadha hauogi. Yaani mtu ukienda chooni ukojoa unaoga? Ha? Ndio nasema kama mtu kaenda chooni ukojoa anaoga. Ni hatari. Istihadha haina hukumu hizo. Kujisafisha kwake ni najisi, tunajitaharisha na najisi. Tumeelewana kidogo? Naam? Mimi kwa leo naona niishie hapo katika upande wa tohara. Na nilishasema mwanzo, kuanzia leo mpaka kuendelea, tohara itakuwa ni hedhi, nifasi, hivi. Hayo mambo ni muhimu myajue. Mambo mengi hapo. Sawa? Kwa kesho nitaendelea. Kila siku tohara nitasomesha. Na ni hedhi, nifasi, istihadha. Istihadha sisemi tena kwa sababu nisema istihadha ikiwa sio hedhi au nifasi. Tutabaki sasa tunakuja hapa ni hedhi, nifasi. Hedhi, nifasi. Sawa? Mambo ni mengi sana kuhusu hedhi na nifasi. Mengi, yani sio kama mtayamaliza. Mimi sina imani kama itatokea siku moja myamalize mambo ya hedhi na nifasi. Labda tukae mwaka mzima tunasomeshana hedhi na nifasi. Kwa ndani ya mwaka huenda tukafikia hatua nzuri. Lakini kwa hivi Jumamosi, Jumapili na Jumatatu tutafika, lakini yale mambo ya muhimu. Sawa? Na tutakapoishia tutaishia, ndapotokea kurejea tutaendelea tena. Kazi itakuwa ni lazima mambo yaende.
Mtu mwerevu ajitahidi ahudhurie vipindi vyote vya hedhi na nifasi. Ukipita kipindi kimoja utanisumbua. Na mimi nataka angalau nipate mtu mmoja ambaye atakuwa anajua hizi hukumu vizuri. Mmoja nataka kati yenu. Nani? Na? Nani yuko tayari? Nataka mtu mmoja ndio afikie hatua niseme kwa kweli pale ibadhi, na sio ibadhi. Mimi nitasema kwa kweli pale Kigoma. Kwa sababu hizi hukumu ni ngumu sana. Kwa sababu kila mwanamke ana hali zake. Unanifahamu? Sasa ufikie uwe bingwa kwamba mambo ya hedhi na nifasi yoyote unaweza kujibu. Nataka mmoja hapo. Nia yangu ndio nimesema nataka nipate mtu mmoja mwanamke ambaye atakuwa bingwa wa hedhi na nifasi. Kwamba ikija swali lolote na uhusiana na hedhi na nifasi anaweza akajibu. Sababu kila mwanamke ana hali yake, si ndivyo? Na kila mtu ana maumbile yake. Na wote wanaingia hedhi. Sasa utawajibu vipi wote? Kila mmoja aweze kupewa hukumu yake. Kuna mtu ana masifa yote hana hapa. Masifa yake moja tu. Sawa? Sasa unafanyaje? Kwa sababu utakuja mambo ya talaka, mambo ya eda, mambo hizo ibada na kadhalika, yote uweze kuyachanganua kupitia hedhi na nini? Na nifasi. Mmoja nataka. Naamini inshallah atapatikana. Sema inshallah. Lakini asiwe mtoro. Akitoroka anapitwa. Na nyinyi kuhudhuria muda wote. Muda wote. Abaje malaika. Utakwenda, utakuja siku mambo muhimu kuna mtu hayupo. Kwa kuna kipengele kitamshinda. Lakini angalau mambo mengi uyapate. Sawa? Mambo mengi uyapate. Inshallah Allah atatujalia pesa. Lakini ni elimu hata Mtume ameisemea. Sawa? Semea. Elimu ya damu hii Mtume kaisemea. Kwamba mtu akawa yeye anaishi na elimu hii hana, haina maana katika elimu yake. Kwa sababu kuna mambo mengi yanahusiana na hizi elimu. Na kweli ni ngumu. Ni ngumu na vitabu vingi vinataja juu juu. Sasa mimi kuipata kwake ni kazi. Jitahidini kuhudhuria. Mnapata elimu ya thamani sana. Elimu hii ni ya thamani sana. Sawa? Chunguzeni, wenzenu wanasoma, hawasomeshi hizi elimu. Ni ngumu kwanza kuzisomesha. Ala vitabu vyake ni vichache na ni ghali. Na vingine hata Tanzania hakuna. Tanzania ile kitabu rasmi kinachozungumzia unatafuta hupati. Wewe kiagize sehemu fulani. Sasa unadhani si elimu ya rahisi, msiichezee. Nimependa niaseme haya ili niwaonyesheni ninachokifanya, msione kumbe ni hedhi ya nifasi. Mnaweza kuwa mnavuruga sala zenu kila siku kupitia hayo mahedhi na nifasi. Mimi niishie hapo kwa leo. Kama kuna swali mtu aniulize. Kama hakuna, naam.
Narudia hapo kwenye hedhi, kwa mama akishakuwa na miaka 60 kwenda mbele na ameshakuwa na uhakika haingii tena kwenye hedhi.
Naam.
Sasa kapata maradhi, baada ya kupata maradhi kapewa dawa, ni kwamba damu zile zitoke sehemu ambayo inatoka hedhi. Sasa baada ya akimaliza hivyo, naye atakiwa aoge hedhi,
Anasema kuna mama ashafika miaka 60. Kwa hiyo hana tena mambo ya hedhi, hana hakika kuingia. Yeye ana uhakika hedhi haitoki. Lakini kapewa dawa, akapata maradhi akapewa dawa ndio ile damu itoke. Yeye anaoga, hapana, hedhi inatoka yenyewe. Hedhi haitolewi kwa dawa. Na sio mama, hata binti anameza majira. Na vitu vyovyote ameza meza mavidonge vidonge mavitanzi nini. Kaanza kutoka ile damu sio hedhi. Sababu hedhi haitolewi na nini na nini na nini? Na madawa, hedhi inatoka yenyewe. Ni maumbile Mungu ameumba wanawake hivyo. Umenifahamu? Hedhi ya madawa, hedhi ya masindano, hiyo ni damu kama damu zingine. Umenifahamu? Kuna hukumu, inawezekana mtu akawa na siku zake zinajulikana na hivi. Kwa hiyo atapokuwa anatoka zile damu mwezi mzima, kuna siku atapewa hukumu ya hedhi. Anapewa tu hukumu kwamba huyu ni kama angekuwa, sababu inaonekana kuna siku tatu au tarehe fulani mpaka tarehe fulani wanaingia. Tutasema baadaye. Lakini kama huyu ashakuwa mtu mzima, maana hana hedhi tena, hiyo haiwezi kuwa hedhi. Hawa mabinti huko wana hukumu zao kutokana na binti. Akiwa ni binti anajulikana, kwa sababu kwa namna mbili watu wa hedhi. Kuna mtu anajulikana siku zake na mtu hajulikani. Anaweza hata mtu mzima lakini hajuagi siku zake. Unanifahamu? Huyu ana hukumu yake, na kuna mtu siku zake anajulikana, ana hukumu yake. Ama huyu ambaye ameshafikisha miaka 60 na zaidi na hedhi imeshakoma, alafu bado akapewa dawa, zile dawa hii ni damu ya kawaida, haiwezi kuwa hedhi.
anaweza kusema.
Sio anaweza anasali, sio anaweza kusali. Asali kwa sababu yeye ni istihadha. Umenifahamu? Sio hedhi.
Na mfahamu hedhi inatoka yenyewe, hedhi haitolewi. Ndio mtapata kujua hukumu baadaye, nini hukumu ya kuzuia hedhi pia. Nini hukumu ya kuzuia hedhi baadaye mtajua. Je, inafaa mwanamke azuie hedhi? Kwa sababu hedhi inatakiwa itoke. Lakini kuna mtu anafikia hatua anameza vidonge, anazuia ile hedhi. Au mwingine anakwenda kufanya ibada ya hija mfano. Zile siku za hija anataka ajizuie hedhi. Mwingine anafunga Ramadhani au hivi anataka afunge mwezi mzima. Je, inafaa? Tutasema kwa wakati wake. Lakini hedhi inatoka yenyewe. Na kama ishafika miaka 60 hedhi haitoki, hiyo inayotolewa ni damu tu. Istihadha. Ama akiwa binti, nimesema akiwa binti kuna hukumu atatazama. Je, ni binti ana siku zake au naye hajui wala anaanza siku zake hazijui? Kila mmoja na hukumu yake. Watu wa mavidonge na masindano, angalie mtu anakataa mimba.
Mwalimu,
Tuache kwanza somo wakati wake. Na
istihadha unapooga
istihadha uogi, istihadha si damu ya unaoga kwa hedhi na nifasi. Wakina mama, istihadha ni damu ya mshipa, ni najis, mtu ajitaharishe.
sasa unajitayarisha, unaongea
Si najis, najis, najis. Ukitoka na ukienda ukojoa unaongeaje? Naam? Hey. Yaani ukienda mtoto akikojoa mfano sehemu au kwenye mtoto najis unaongeaje?
sijui.
Hamna unachoongea, sio sijui. Safisha najis, sali. Istihadha hauogi istihadha, unaoga hedhi au nifasi. Umenifahamu?
Ndio. Mwalimu,
Na
hiyo istihadha kama imeendelea moja kwa moja ina maana ni ya ugonjwa.
kama imeendelea moja kwa moja, leo nimesema mwanamke anatakiwa akae siku 10 akiwa msafi lazima. Kwa hiyo ikitokea mwezi mzima inatoka hedhi, siku 10 asichukue kwamba atakuwa msafi. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivi, siku 10 msafi, siku 10 anajua anatoka na hedhi. Kwa sababu ile damu ya haikatiki. Umenifahamu? Bila hivyo utabidi mwanamke awe na istihadha maisha yake yote. Atakuwa sasa atakuwa apate hedhi? Hapana. Mwanamke anayetoka na damu muda wote anatoka na damu, nini hukumu yake? Sawa. Hiyo damu kwanza inayopita siku 10 tayari ni istihadha. Sasa tumpe hukumu gani? Sheria inasema kwa uchache mwanamke inabidi akae siku 10 ikiwa msafi. Kwa hiyo akitoka damu leo ikaendelea, anahesabu siku 10, anasema ni damu. Siku 11 damu inayotoka anasema hii mimi ni msafi. Siku 10 zinazofuatia tena ni damu, hivyo mpaka atapopona. Sababu ni tatizo. Unanifahamu? Labda awe ni mwanamke ambaye ana siku zake anajua kabisa maalum kwamba mimi kila tarehe 4 mpaka tarehe 7 unaingia nini? Hedhi. Kwa atakuwa anavizia tarehe 4 mpaka tarehe 7 atakuwa hedhi. Na hawa ni wale wanawake ambao tayari wameshakuwa na uzoefu na damu zao zimeshakuwa ni maalum, huyu ana hukumu yake. Ama mwanamke ambaye anatoka na damu tu, anatoka na haijulikani hukumu yake, hedhi yake ni ngapi? Atapewa 10 10, 10 hedhi, 10 msafi, 10 hedhi, 10 msafi mpaka atapobainika baadaye. Ama yule anayejua kwamba siku zangu mimi ni kadhaa na kadhaa, atakuwa anasubiri siku zake, anajua ipo hedhi, baada ya hapo anajua ni damu ya nini? Ya istihadha. Yaani labda niseme kwa lugha nyingine, maana lugha hii inaweza kuwa ngumu. Mwanamke kwa uchache akae siku ngapi? 10. Sura yake. Mwanamke kwa uchache akae siku 10 akiwa msafi ndani ya mwezi. Inaweza kutokea damu ikatoka mwezi mzima. Tutafanyeje? Tutaangalia mwanamke. Akiwa ni mwanamke ana siku zake, mzunguko wake tayari anaujua. Siku za mzunguko wake zitakuwa ni hedhi. Zilizobakia zote ni istihadha. Akiwa mwanamke hajui mzunguko wake, ndio anaanza tu, maskini binti anapata mtihani. Au ameshaanza lakini katika maisha yake hakuwahi kujua siku zake. Kwa sababu wanawake mpaka leo hawajui siku zao. Ni 5, ni tarehe ngapi hivi namjiaga tu. Kisha kuja hiyo yuko hedhi. Huyu mwanamke wa hivyo yeye atakuwa anachukua 10 hedhi, 10 usafi. 10 hedhi mpaka atapokuwa damu yake inaanza kukata na hivi inaanza kufahamika, ndio atajua hukumu za kujua pesa siku gani. Kwa mwanamke anayetoka na damu mwezi mzima muda wote wa maisha yake, inabidi ima angaliwe kama ni mwanamke mwenye kujua siku zake. Zile siku zake atazipigia mstari. Leo niko hedhi. Zikiisha zile anajua nipo istihadha. Mwanamke anaoga hedhi, sio istihadha. Damu ya istihadha inaendelea kutoka, lakini akiwa mwanamke hajui. Sawa? Siku zake hazifahamu. Tunamfanyeje? Tunampa siku 10 10. 10 hedhi, 10 istihadha. Mpaka atapojua siku zake. Hivyo
Anaruhusiwa kujisafisha alafu anaswali, nikitoka tena jisafisha na swali.
hukumu ya istihadha anasema anaruhusiwa kujisafisha na sali, kutoka anajisafisha na sali. Hukumu ya istihadha ni kama mtu mwenye kichocho cha mkojo, kwamba kila saa anakojoa. Unanifahamu? Hukumu ni hiyo moja.
Kwamba yeye anapokuwa anakojoa kila mara inabidi akitoka mkojo ajisafishe, akitaka kusali anatafuta kitu cha kuzuia ule mkojo usifikie ile nguo ya nje ili asali. Unanifahamu? Hivyo hivyo istihadha. Muda sala umefika, anakwenda anajisafisha, alafu anavaa, kama atavaa nepi, kama atavaa pempa, anavaa tu gani? Astaghfirullah alazim. Atavaa kitu kitazuia ile damu isifike nje. Sawa? Ili asali. Na anaruhusiwa na sheria kukusanya sala. Yaani pale anapoona kwamba damu imekata, labda mfano dhuhuri damu imekata, inaweza kukata dakika 20 haijatoka, asali na alasiri. Ruksa anayo, ni mgonjwa. Unanifahamu? Au anapoona mimi sasa hivi damu anavizia nyakati ambazo anahisi damu yake inakuwa haitoki. Mfano anajua sasa hivi anavyoiona dalili, acha nisubirie kwanza, huenda baadaye ikatulia. Kitapotulia tu damu labda itakata saa nusu saa, asali pale pale, kama nyakati za sala ambazo zinafuatana alasiri na dhuhuri, maghribi na nini na isha. Haruhusiwi kukusanya sana bila kupunguza. Anayepunguza ni msafiri. Sala safari ulikuwepo? Kana fanya sala safari ulikuwepo? Sasa usinisumbue. Ndio matatizo. Mmenielewa? Ni hivyo. Na hii mitihani ya hedhi watu wengi wanapata, lakini hawasemi tu, au hawana pa kuyapeleka. Kwa mtu anakaa zake na madamu yake, anasema mimi sisali bwana, kumbe hana hedhi. Siku ya kiyama anakwenda anapana na balaa kubwa sana. Uko husali, niko hedhi, uko hedhi, kwa istihadha. Au anasali maskini anasema hii ni damu ya ugonjwa, kumbe ni hedhi. Allahu akbar. Tuishie hapo basi. Tuishie hapo, tutaendelea kesho. Haya hedhi yanaendelea ni kila siku. Hayakati haya.